Kwamba wakazi wa mji wa Kapsabet wamehimizwa kujitokeza na kupanda miti kama njia moja ya kulinda vyanzo vya maji mjini humo. Haya yanatokana na uharibifu unaoendelea kushuhudiwa katika baadhi ya chemichemi za maji zilizoko karibu na mji huo. Kutokana na hayo, wanaharakati wa mazingira wameanzisha mchakato wa kusambaza miche bila malipo kwa wakazi wa eneo hilo, wakiwemo wahudumu wa bodaboda, kina mama sokoni na wafanyabiashara wengine.
My advice to the youths is that we, the youths, we complain most of the time that there is lack of job opportunities, and the government is here. The government wants us youth to participate in this tree planting exercise or this tree conservation exercise, the environment conservation exercise. But most of the youths have engaged in other irrelevant, maybe some of them have gotten into drugs, and there is jobs. Create jobs. Yeah? We don't rely for the government to give us jobs. Let us be, as the youths, generate these jobs through such activities.
Na wadau katika sekta ya elimu wanawataka wanafunzi walio